Kijiko kile, alafu akapiga light mpaka ikawa nachemka ule unga wote ukaibadilika ndani ya yale maji yale, alafu akaweka akampoza ukapoa, akatoa bomba lake la sindano. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama Bunju naye anajidunga. Akatoa bomba lake la sindano ndogo ile, akanyonya ile, kaigonga gonga, akatoa upepo, akapeleka, akatoa upepo, nasikia tu topu chip, akavuta, akaona imekuja indicator, akarudisha. Sasa hiyo namuona Bunju anza kulegea, kijasho cha mtoka. Yule sister Dua aliuliza, "Abdul, this is a heroin." Nikamwambia, "Yes, this is the heroin. Even we can sell here heroin." Nikamwambia, "Yeah, you can sell it. But did you sell the drugs here?" Anambia, "I sell many drugs, Abdul. Even honey I selling here. Cocaine." Naambia, Why I don't see nobody?" Anaambia, "No, no, not like that, Abdul. My young brothers, people they calling him and then going them to give them away from here at home." Yani anauza kupitia simu, anapoitwa mmoja anakwenda anauza anarudi.
Simu.
Na hawauzi sijui vijichenga, yani wanauza kuanzia gramu 5 kwenda juu.
Jua.
Anaambia, "Abdul, me all of the time when I'm coming there in the shop, when I see you, I have sense. It is told me that sense, even you can be a gangster. That's why you remember the gift I giving to you." Nikamwambia, "Yes, I remember it. It's a clean one, Abdul. It doesn't involve with nobody. It's my gun I buy myself." Akaingia ndani, anaona mimi simuelewi, akaingia ndani.
Simuelewi.
Babu Sefu akaja na ile document ya ile
Bunduki.
Akaambia, "You can see this number. Take this pen, write it." Nikaandika zile namba kwenye karatasi. And today when you go home, you can see on that gun.
Kaiangalia.
Nenda kaiangalia, alafu utaona namba hii.
Namba hii.
Nimetulia Babu Sefu, nikatengeneza tena unga Babu Sefu, nikavuta. Mpaka nafika saa 7 Babu Sefu, naletwa msosi pale juu. Najua makaladi tena wanavyopenda. Leta msosi pale juu wa nguvu. Nikamwangalia Babu Sefu, nikamwangalia Bunju. Nikaangalia kile chakula. Mimi nikachota tu kidogo nikaweka kando. Roast tu limetengenezwa alafu na mikate tu. Hawapendi juu kula hivi vyakula tunavyopenda sisi hivi kula sijui wali nini. Lawana, roast tu limetengenezwa manyama nyama ya kuku nikagonga pale kidogo nikaweka kando. "Abdul, you already? You are right." Nikamwambia, "Yes." "No, I see you Abdul, you don't like to eat me." Nikamwambia, "Me I eat little bit enough." Akaniambia, "Abdul, come. Leave your friend here." Nikamwacha yule rafiki yangu. Nimeona yeye katangulia, huyo tukaingia ndani. Ndani ya nyumba yao. Tukaenda mpaka sitting room. Tukakaa. Tukafika sitting room namkuta mama yake
Mzazi.
Yule demu. Mama yake mzazi bi mkubwa. Nikamsalimia Kiafrikansi, nikamsalimia sana tu man. "You are Abdul?" Nikamwambia, "Yes, me I'm Abdul. Every day my daughter he told me about you. He told me about you, man.
Twende.
Every day my daughter told me about you. He say meet with you in the shop there, and I'm so shop in Mitchell's Plain Town Center." Nikamwambia, "Yes, mommy, I'm working there." Anambia, "Welcome, sitting here." Nikaa nimekaa na mama yake, mimi nimekaa pale, yule dem kakaa kwa kule. Anambia, "Abdul, me there is something told me I want to trust you." Nikamwambia, "For what kind of the trustment?" Anambia, "Abdul, me I want to me and you to deal about with the cocaine."
Sauti kidogo.
Anambia "We deal about cocaine."
Upepo.
Nikamwambia, "How, which kind of dealing?" Anambia, "Me I want to send you somewhere to take the cocaine there and then to come in with it here in Cape Town." Nikamuuliza, "Where? I want To send you South America, Abdul. Nikamuuliza me, ananiambia yes, it's you Abdul. Nikamwambia me I don't have a passport. Ananiambia don't worry Abdul about passport. Me I'm going to take to make the passport here with South African to go there. Nikamwambia I'm going to give you the answer any day it is coming. Ananiambia Abdul, is it true? Nikamwambia yes. Naomba Babu Sefu likanikumbatia lidada zito hilo, yani vile nilikumbatia naona yani kabisa lanielemea, nikaona ile mwanamke hili amevaa pensi nini, kamcheki matatu, ana matatu kibao Babu Sefu.
Lina Mama yake
Yeye mwenyewe ana matatu kibao.
mm.
Bi mkubwa wake kakaa pale pale, mkubwa wake akafurahi pale. Nikamwambia mame, I'm going man. Are you going Abdul? Yeah. Sasa tumekaa karibia masaa 4 pale. You going now? When you going to coming back? Nikamwambia I'm going to coming back in a weekend. And day in a weekend I'm working. Are you working? Yeah. Okay Abdul. Shika mkono nikamshika mkono. You coming with your friend? Nikamwambia it's not my friend, it's my brothers. Okay, what is name? Nikamwambia his name Muhammad. Oh, mashallah, mashallah. All you are Muslim? Nikamwambia yeah, all we are Muslim. Okay, you going now? Nikamwambia yes, we going. Katoka pale mlangoni huyo, nikarudi pale uwani pale. Wale wajomba watatu wako pale pale uwani wamekaa. Karudi nikakaa na Bunju, yule dada akarudi tena pale kakaa na kakaa. Anambia Abdul, I don't trust you. Of course you don't want to drink spirit. Kaweka vodka Russian beer. Sinkatia mi glasi moja Babu Sefu. Yule dada akaweka glasi, Bunju akaweka glasi, wale wajomba nao akaweka glasi, tukagonga cheers. Kagonga ile Russian beer. Kachukua unga wangu tena wa mwisho nikaweka, nikapeleka wote nikachoma. Nikamwambia dada, sister, where we going? So now where are you going? Nikamwambia we going Gugu letu near ni mining begi. Akanambia Abdul, you mustn't go with the train. My young brothers are going to take you until mining bag. Nikamwambia okay. Babu Sefu ule mjomba hao tukatoka. Ule wajomba wakatoa gari yao nyingine Ford. Tukatoa nje ile Ford tukaingia mimi na Bunju. Nikamwambia Bunju, vioo vyote pandisha hivi. Sisi tuliokaa nyuma. Vioo vya nyuma vyote Babu Sefu tukavipandisha vile tente. Wajomba hao wakatutoa. Mpaka tunafika mining bag. Wanatuuliza sasa tuache hapa, nikamwambia twende, let's go front there. Tukawaleta mpaka Josta Hospital. Ndio pale walipotushusha. Kushusha tukapia, yani ile kutushusha nao pia wakashuka chini. Tukakumbatiana mabega nini, poa poa. Bongo man, we shall see you next week Bongo man. Nao wakaingia ndani ya ndinga lao, au wakageuza wakaenda zao. Bunju ananiuliza Manikajole, umejuana nao vipi huyu mwanamke? Nikamwambia Bunju, mimi huyu anakuja kwenye duka moja pale, alianza kuja yeye na mumewe, mpaka mumewe akampiga risasi magengista akadedi. Nikamwambia da, Manikajole, mbona unajuana na watu wabaya hivi? Nikamwambia mimi naona watu wa kawaida tu. Sasa mbona kakuchukua ndani vile? Nikamwambia kule ndani kuna mipango mingine tumeenda kuiongea kule.
Kizungumza.
Da. Bunju anambia ujue Manikajole unanitisha. Naambia nakutisha wapi? Wao si kama wale watu wako unawauzia madawa kule mtaani. Hawa pia wanauza madawa ujue Michez Plane hawa. Halafu hawa pia ni LHK HLK, Hard Living Kings hao. Ah, ndo Bunju anashtuka, bwana hawa pia ni Hard Living. Kaambia hawa ni Hard Living hawa. Naambia Manikajole da. Nikamwambia sasa Bunju mimi hapa hapa bwana, lakini mimi sendi tena Gugu letu si.
Mimi hapa naenda zangu mpaka police station Mining Bag, napanda ice naenda zangu home. Naambia sasa itakuwaje? Nikamwambia bwana, hii wiki nyingi next week ndo tumeahidiana nitakuja huku tena. Naambia bwana Manikajole, kabla next week tukutane bwana, kicha wangu, tuambiane nini kinachoendelea. Nikamwambia Bunju, nitakuja nitakwambia kinachoendelea, lakini hamna kinachoendelea kikubwa. Hao nataka mimi nipelekee shamba Brazili, nikachukue kazi nije nayo hapa, kwa sababu wao wanauza sana hanisi, wanauza mawe. Ah, hao wanauza mawe. Nikamwambia hao wanauza mawe ile ile, unaona ile town center yote hao wanauza mawe hao. Nikamwambia Manikajole, poa, tuangalie itakuwaje. Nikamwambia vipi Bunju, dada yule vipi, mumewe kashapigwa risasi yule, nikuunganishe nalo? Bunju anambia Manikajole, unataka na mimi nipigwe risasi? Nikamwambia sio unapigwa risasi, wewe jiunganishe tu angalie life itakuwa vipi. Anambia Manikajole wewe acha bwana, kwanza tuone itakuwaje. Unaona yule dada alivyokuwa na matatu yule, anaonyesha hata dakika yoyote unaweza likakuua hata mwenyewe yule. Babu Sefu yule dada zito zito, Babu Sefu.
Sasa msukumia mwenzako mpira wewe mwenyewe kwanza usijisukumize mwenyewe.
Dada zito.
Aha.
Nikamwambia mimi nakuacha bwana. Anambia Manikajole poa ndugu yangu, twende nikusindikize mpaka Mining Bag, mpaka police station. Kweli akanisindikiza mpaka police station. Mimi nikapanda gari ndio nikarudi zangu home Railways. Babu Sefu nimekaa mle home. Unajua mimi nikiwepo kule home kwa Mr. Lee, eh? Babu Sefu kwa sababu nakuwepo niko peke yangu. Manake wenyewe wote wako ndani.
Ndani.
Yaani mimi nawa niko peke yangu yale maeneo ya uwani. Sasa huwa nafikiria vitu vingi sana. Vitu vingi sana navifikiria kwenye kichwa. Mpaka vingine siwezi kuvipatia jibu. Yaani kwanza nilizunguka ile uani, nilizunguka uani, nikaingia tena ndani, nikaenda nikaichukua ile bunduki, nikawa nimeishika ile bunduki. Nikasema haya, Mungu mwenyewe ndo atatulinda. Babu Sefu, ishia hapa ndugu yangu, msikitini nikaswali.
Haya, basi tuishie hapa kwa leo inshallah, lakini tutaendelea tena, tuko bado na Ras Kajole. Pia tunapenda pia kuwasisitiza wadau kwamba msisahau kusubscribe pia na msisahau kuchoose na kucomment. Na pia msisahau kwa wale ambao tunahitaji mahitaji ambao tunahitaji kamera, jamani mtusaidie. Tunashindwa sasa hivi kukiendeleza kipindi kwa sababu watu ambao wanataka kuhojiwa pia wako sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukisema uende na simu ukarekodi kwa dakika 45 afu uondoke inakuwa si nzuri.
Sio kweli.
Sio kweli. Lakini kama tutapata kamera basi pia tutaweza kurekodi zaidi ya masaa 4 5. Tukimrekodi tukiondoka, jua tumeondoka. Kile leo mtu umeenda kumfuata labda yuko Kinondoni, wewe unaishi huko airport, uende Kinondoni alafu urudi kwa dakika 45, gharama inakuwa ni kubwa sana.
Gharama inakuwa kubwa.
Kwa hiyo tunaombeni tafadhalini jamani, muweze kutuchangia kwa chochote kitu basi ili tuweze kupata kufanikisha kununua kamera pia inshallah. Kwa leo tunaishia hapa. Sasa kuna kitu nataka kuzungumza?
Sina ya kuambia bwana, sina ya kuambia.
Wewe unaweza kuambia?
Sema tunamkumbusha yule mjomba wangu mmoja yule wa Hong Kong yule.
Yule
Kama yupo namkumbusha bwana. Na namkumbusha pia Mr. Mlai.
Mlai.
Kwamba ninafanikisha Mr.
Sawa sawa.
Mlai bwana, ninafanikisha vyeti vya NIDA. Nitakuja kukuambia baadaye bwana.
Inshallah.
Inshallah.